Unajua sasa hivi kila kijana ukimuuliza kuhusu habari za maisha yake atakwambia da, mimi mwanangu mambo magumu kinoma. Mwingine atakwambia da, kikubwa uzima tu mwanangu. Lakini yote ni kwa sababu kwenye akili zetu tumeendekeza mapenzi kuliko kitu chochote kile. Yaani tunawaza kuhusu mapenzi zaidi kuliko kitu kingine chochote kile. Na ndio maana likija hata swala la kuoa, utasikia anakuambia mwanangu anataka nipate mke fulani hivi. Yaani mke fulani hivi. Yaani ujinga ujinga tu utasikia huu, nataka nipate mke ambaye nikimpeleka hata maskani watu wote mikono juu, yani wanamsaluti yani. Hata nikipita naye kwa mafrendi nini, haki ya Mungu, yani wote wananyoshea mikono juu, yani wananikubali yani. Hawazi kuhusu kuoa mke ambaye atakuwa msaada pale ambapo akikwama. Hawazi kuhusu kuoa mke ambaye atamsaidia kutimiza baadhi ya mipango na malengo yake, lakini yeye lengo lake kubwa anataka kuoa mke fulani hivi. Na ndio maana wengi wenu unakuta baada tu ya kuoa, basi malengo yake yote, mipango yake yote, kila kitu kinafutika, anaanza upya. Ndugu yangu, unapaswa kujua kwamba sio kila mwanamke anafaa kuwa mke. Fikiria kiundani.